Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu chetu Qasida ya Burdatul Madih ya Al-Imam Al-Busiri, ikiwa tumefika abiyat Al-Imam Al-Busiri baada ya kutolea moyo wake ushahidi na madai mbalimbali, moyo ukabidi ukubali na kusema naam, sara taifu man ahwa faarraqani walhubbu ya'taridu ladhati bilalami. Ukawa ule moyo tayari wakubali kuwa nimepitiwa na mawazo mimi ya mtu ambaye kwamba nampenda, na kama unavyojua mapenzi huwa ladha, ikija ladha yake hukingawizwa na uchungu. Al-Imam Al-Busiri moyo wake kabidi umwambie ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi, ewe mwenye kunilaumu fil hawa al-udhri, katika mapenzi ya Bani Udhaira hawa, ma'dhiratan minni ilayka, na kutaka udhuru kutoka kwangu kwako kuja kwako wewe, walau ansafta, lau ungelikuwa na insafi, lam talumi, hungelinilaumu. Al-Imam Al-Busiri akaendelea katika kasida yake, adatka hali ya la sirri bimustatirin anil wushati wala dai bimunhasimi. Baada ya kumwambia usinilaumu katika mapenzi haya Bani Udhaira, yani kama ule moyo wa mjibu al-Imam Al-Busiri ni yeye yeye, kama tulivyosema inaitwa tajridi, ni yeye yeye mwenyewe ajihutubia. Sasa baada ya kujibu kuwa usinilaumu katika mapenzi haya Bani Udhaira, kama amwambia haya mapenzi ni makali, haya mapenzi kwenye historia yake ukiyasoma ni mapenzi ambayo kwamba yalifikia hadi ya kuua. Kwa hivyo walau ansafta lam talumi, hungelinilaumu lau ungelikuwa na insafi na mimi. Na mapenzi haya utakuta kisa katika kisa cha Al-Imam Al-Asma'i. Al-Imam Al-Asma'i siku moja katika kutufutufu kwake aliona jiwe limeandikwa shairi, andiko ya ma'shara al-ushaqi billahi khabiru idha halla ishqun bil fata kayfa yasna'u, au idha ishtadda ishqun bil fata kayfa yasna'u. Al-Imam Al-Asma'i akaangalia akasema, he, kumbe kuna watu ni wapenzi mpaka sasa. Mtu ameandika aya ma'shara al-ushaq, ewe enyi wenye kupenda, billahi khabiru, na wapia kwa Mwenyezi Mungu nipeni habari, idha halla ishqun bil fata kayfa yasna'u, mtoto barobaro anaposhukiwa na mapenzi makali afanye nini? Al-Imam Al-Asma'i akaenda naye akaandika chini ya lile jiwe, akaambia yudari hawahu thumma yaktumu sirrahu, ataenda na yale mapenzi yake vile vile atapambana nao, lakini afiche ile siri ya mapenzi. Wayasbiru fi kulli al-umuri wayakhsha'u, na atasubiri katika mambo yote ya mapenzi, wayakhsha'u, na ataogopa, awe na isma, awe na tahafudh katika yale mapenzi, yani maana yake ajihifadhi, awe na ifa, kujihifadhi. Akaenda zake Imam Al-Asma'i, ule barobaro alioandika ile siku ya pili akaja, akija naye akafuta, akaandika fa kaifa yudari wal hawa qatilul fata, namna gani atapambana ataendeana vizuri na yale mapenzi. Maana yake Al-Imam Al-Asma'i yudari hawahu wa yaktumu sirrahu, ataenda thumma yaktumu sirrahu, ataenda vizuri na yale mapenzi. Sasa huu kijana akaja naye akafuta akamwandikia fa kaifa yudari wal hawa qatilul fata, ataketi vipi na mapenzi, na mapenzi ya ua. Wa fi kulli yawmin ruhuhu tataqatta'u, kila siku roho yake yapasuka pasuka kwa sababu ya mapenzi. Al-Imam Al-Asma'i akija siku ya pili aona ameandika ule ubeti. Al-Imam Al-Asma'i akamjibu akamwambia idha lam yutiq sabran wa katman lisirrihi, ikiwa hawezi kusubiri, kujichunga, asifanye maasi, afiche yale mapenzi, wakati man lisirrihi, kuficha mapenzi yake, akasema falaysa lahu shay'un siwa al-mauti anfa'u, hana kitu kinachomnufaisha isipokuwa kufa tu. Siku ya pili Al-Imamu Al-Asma'i akamkuta barobaro yuko katika lile jiwe amelala, amekufa, na ameandika ubeiti ata'na sami'na ata'na thumma mutna faballighu salami ila man kana lilwasli yamna'u. Akaona Al-Imamu Al-Asma'i mtoto amekufa pale, kisha ameandika sami'na ata'na, tumesikia bwana, si umetuambia bora nkufa kama huwezi kufita mapenzi na kujihifadhi, basi sami'na tumesikia, ata'na tumetii, thumma mitna, kisha tumekufa sisi, Faballighu, tufikishieni salamu zetu, ila man kana lilwasli yamnau, yule ambao kwamba alikuwa hataki kutuunga, yani kwa ule mpenzi ambao kwamba alikuwa mimi nampenda lakini yeye hataki kunikubali. Haya ndio mapenzi ya Bani Udhaira. Moyo wa Alimamu Albusiri amwambia, ya laimi fil hawa aludhri maghdhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi, leo ungelikuwa na insafi hungelinilaumu. Alimamu Albusiri endelea kumwambia adatka halia, kama kumtilia dua, amwambia adatka hali yangu, kukua ya wewe hali yangu, yani natamani hii hali yangu nilionao, ule moyo wamwambia Alimamu Albusiri, natamani hii hali yangu ikupitie wewe, ikuvuke ije kwako, yani maanake kisha ndo utajua kuna nini. Adatka halia la siri, haikuwa siri yangu, bimustatirin, yenye kufichika. Yani kama moyo amwambia mimi bana nimefedheheka, mapenzi yamenifedhehe, nimejulikana kwa napenda. Anilushati, na wale wenye kutia fitina, wenye kutotea, wenye kutia fitina. Alwushat ni jamu ya washin, na washin imetokamana na washabihi, yani mtu kuenda kumtongea mtu, alwishaya ile kumtongea mtu, yani manake mtu aingia atie fitina huku atie fitina huku. Sasa ule moyo wasema siri yangu haikufichika alilwushati, na hawa wenye kutia fitna hawa, wala dai, haukuwa ugonjwa wangu leo ulionitajia kuwa pia ni ushahidi kuwa nimekonda mgonjwa, bimunhasimi, ni wenye kukatika, yani ugonjwa mimi sikupoa. Sasa mwambie Alimamu Albusiri, mimi natamani hii hali ikupate wewe uone haya mambo yalivyo na balaa, haya mambo ya mapenzi. Kwa hivyo mwambie adatka halia, ngwa kukwea wewe hali yangu, hii hali yangu natamani ikupitie wewe au nikuambukize ije kwako. La siri, haikuwa siri yangu ya mapenzi, bimustatiri, ni yenye kufitika, wala anil wushati, na hawa wenye kuzunguka na fitna. Maanake kuna watu mimi napenda, kuna mtu nampenda, wao wanitilia fitina tu, na ndio ada ya mapenzi. Wala dai, haukuwa ugonjwa wangu, bimunhasimi, ni wenye kukatika, ni wenye kutinda, yani maanake ni wenye kupoa, mimi sikupoa, lakini natamani hali hii ije kwako. Akaendelea kumwambia mahattani nusa, umenikondolea mimi nasaha, umenikondolea mimi nasaha. Yani maana yake mahadha ni kufanya kitu kisafi, yani maana yake mahattani nusa, umenisafishia nasaha, umenipa nasaha mzuri. Lakini lastu asma'uhu, lakini mimi sisikii. Na hii lastu asma'uhu ni sama'u qabul, kwa sababu samia pana samia ambao kwamba ni sama'u qabulin wa sama'u sam'in, pana kusikia kusikia na kusikia kukubali. Na hapa paka kumwambia mahattani nusha, umenisafishia na nasaha, ina maana amemsikia akinusuhiwa. Kisha tamwambia mimi lakini lastu asma'u, lakini sisikii. Alijuaje kama al-Imam al-Busiri amempa nasaha safi? Maana yake utaona kama zapingana, lakini samaa ya hapa ni samau kabuli, yani mahattani nusha, umenisafishia nasaha, lakini lastu asma'uhu, mimi sisikii samaa ya kabuli, sikubali hizo nasaha. Inna, kwa nini? Akaleta ta'lil, jumla ambayo kwamba ni ta'lilia, yani kama ambaye ameulizwa sababu gani bwana hukusikia wewe, husikii kufuata kukubali hizi nasiha, akaambia innal muhibba, kwa sababu mwenye kupenda, anil udhali, na wale wenye kumlaumu, fi samami, huwa yuko katika uziwi. Kaida kila siku mwenye kupenda, jikusanyeni familia mzima, mumwambie bana hivi, achana naye nini nini, hata hawasiki kamwe. Fi samam, yuko katika uziwi, ambapo kama daraja ya kwanza ya uziwi ni waqr, fi udhnihi waqr, kisha huja samam, kisha huja tarash, kisha huja as-sanaj, kama sijakosea, kama Athalibi alivyoleta katika fiqh lugha. Ni daraja za uziwi. Kwa hivyo amwambia mahattani nusa, umenisafishia nasaha, lakini lastu asma'uhu, mimi sisikii. Innal muhibba, hakika mwenye kupenda kaida. Sababu nini kwa mimi sisikii? Na tulivyosema ni sama'u qabulin, maana kusikia amesikia kwa dalili ya kuwa amesema mahattani nusha, umenisafishia nasaha, maana yake amesikia. Kisha atasemaje lastu asma'uhu, mimi sisikii? Maana yake sisikii kusikia kule kukubali zile nasaha. Kwa hivyo sama'u qabulihi.
Sababu nini? Innal muhibba, hakika mwenye kupenda, anil udhali, na wale wenye kumlaumu, fi samami, huwa uko katika kiuziwi. Maana yake yule mwenye kupenda hata mukampa nasiha vipi, yeye huwa masikio yake kama meziba, husikia kwa sikio hili akalipitisha kwa sikio hili. Ndio maana innal muhibba anil udhali fi samami, yuko katika uziwi, hasikii kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilivyopokewa kwa al-Imam al-Bukhari hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, hubbuka shay'a yu'mi wa yusim, yani kupenda kwako kitu yani hufanya kipofu na hufanya kiziwi. Mtu akipenda kitu huwa kama haoni, mtu akipenda kitu hata akaambiwa kina madhara huwa kama hasikii. Hii ndo ada ya mapenzi. Kwa hivyo akaendelea akamwambia, inni tahamtu nasiha shaybi fi adhali washaybu abadu fi nushin an tuhami. Al-Imam al-Busiri kama moyo wake amwambia, wala usilaumu kuwa umenipa nasaha ya mapenzi, mimi nimekataa. Haa, inni tahamtu, mimi nimezituhumu nasiha shaybi, nasaha ya mvi, fi adhali, katika kunilaumu. Yani manake mimi nimetoka na nywele za kichwa nyeupe na bado mimi niko kwenye mapenzi napenda. Itakuwa wewe ukija kuniambia maneno sasa, ni tahamtu, mimi nimezituhumu nasiha shaibi, nasiha yani mwenye kunasihi wa mvi, yani maana yake yani kama imetegemezwa idafatu sifa ila mausufi, yani inni tahamtu shayba nasiha fi adhali, mimi nimezituhumu mvi ambazo kwamba ndio zenye kunipa nasaha, kunijulisha kuwa umekuwa mzee, basi mahaba, nimezituhumu fi adhali, katika kunilaumu. Hizi mvi kila siku zinazotoka naona zanilaumu kuwa umekuwa mzee, basi. Kisha akamwambia washaibu, kumbuka kuwa mvi abadu, ndini zenye kuwa mbali zaidi, fi nushin, katika kutoa nasaha, ani tuhami, na tuhma. Yani manake mtu mwingine akikupa nasaha waweza kumtuhumu kusema huyu yeye mwenyewe huyu mwongo naye, haya maneno ananiambia ya uongo, siamini maneno haya. Lakini nataka ufahamu, mimi ikiwa nimezituhumu mvi zimenipa nasaha, nimezituhumu, na pamoja na kuwa twafahamu kuwa mvi ni ukweli, ukitoka na mvi miaka imepita huko ni 60 ni 50, huwezi kusema zimetoka tu, lakini nafikiri sijakuwa mzee hivyo. Ndio zimetoka. Ukiwa mzee ukitoka na mvi, zile mvi zinaotoka kwenye uzee kule hazina uongo, utajua tu mimi hapa sasa uzee tayari ushaingia. Kwa hivyo hakuna tuhma, hakuna shaka yoyote. Lakini pamoja na hapo amwambia Imam al-Busiri, mimi pamoja na hapo nimezituhumu hizo mvi zenyewe, mimi nimezituhumu nikaona hizi ni uongo. Itakuwa wewe na maneno yako kana kwamba amwambia al-Imam al-Busiri, niata usinitolee nasiha kwa sababu mimi nimepewa nasiha na kitu ambacho kwamba hakina tuhuma, hakina wasiwasi kuliko wewe, na hapo hapo nimezituhumu. Inni tahamtu nasiha shaibi fi adhali, mimi nimezituhumu nasiha, yani mvi zenye kunipa nasiha katika kunilaumu, mimi nimezituhumu. Washaibu abadu fi nushin ani tuhami, na hizi mvi ndio zenye ambazo kwamba ziko mbali zaidi na kutolewa wasiwasi, wakati zinapokuja zikawa kama ni zenye kukupa nasaha ya kuwa uzee tayari. Kwa hivyo abiati kama hizi za mlango wa kwanza zote ilikuwa ni hiwar baina ya ashair al-Imam al-Busiri na kufanya tajridi moyo wake, kuambia uko kwenye mapenzi, kuambia kwa nini walia, kuambia kwa nini walia kwa sababu ya kukumbuka majirani, kuambia au umesikia upepo umevuma kupata harufu ya ule mpenzi wako, au umepiga umeme katika sehemu hizo za idhami, au kadha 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 kadha, kwa nini macho yako yalia ukiambia nyamaza hanyamaziki, kadha, yani maswali yote auliza moyo wake, na yote utaona zile sehemu alizotaja zote zarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba hapa afahamisha moyo wake, wamwambia mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo sitaki nasiha yoyote, mahaba ya Mtume yamenivaa ndani, na nikivawa na mahaba ya Mtume sitaki kupenda kitu chochote. Kwa hivyo wewe ukija kunilalamikia kuwa nalia, ukija kunilalamikia kuwa moyo wangu una huzuni sana, mimi sikusikii, kwa sababu ninayempenda mimi Ni Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutosheke, tumemaliza mlango wa kwanza. Halaka inayokuja tuanza mlango wa pili katika Burda, nao ni mlango ambao kwamba wahusiana na mambo ya nafsi. Tuangalie Alimamu Albusiri ametuambia nini kuhusu nafsi. Nafsi ina tabia gani? Nafsi yataka twende nao vipi? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.